Kuwa Bwana ameona teso langu.
Baba, nasikia unaendelea kunibariki. Tuanze tena pale 30 30.
Inaanza kusema hivi, akaingia kwa Raheli naye akampenda Raheli kuliko Lea, akamtumikia kwa ajili yake miaka 7 mingine.
Yes. Yes.
Bwana akaona ya kuwa Lea hakupendwa.
Sasa hapa kuna kitu nataka tuelewane kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wetu tunaelewa stori ya Yakobo. Amen.
Amen.
Yakobo ameweza kwenda kwa nani? Kwa Raheli. Akapewa mke. Yule mke alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani wa Kristo? Lea. Bwana asifiwe.
Amen.
Akachukua Lea, akaenda naye jioni jioni ile, akaweza kukaa mahali pale, wakakaa pamoja. Lakini kuna kitu moja nataka kuelewe hapa. Biblia inasema kwamba na Yakobo kabla hajapata Lea aliweza kukaa miaka 7. 7 good years. Kalabagadi badada. Akiwa anangojea mwanamke. 7 years. 7 years ina maana kulikuwa na masharti. 7 years ina maana kulikuwa na milima na mabonde. 7 years kuna vitu alikuwa anatarajia Mungu akaweze kumsaidia. 7 years alikuwa anapitia hali huenda ya rejection. 7 years alikuwa haonekani. 7 years alionekana kwamba yeye si kitu. 7 years akajidharau. 7 years akaisukuma, hata kama ilionekana kwamba ni hali ngumu, lakini hakukata tamaa, akaendelea kumngojea. Ninasemaje? Nashukuru Mswahili alisema kwamba na mvumilivu la nini?
Kula mbivu.
Kaendelea kumngojea Bwana 7 years. Ilabagadosa limada elemanzi bankolidi fana gadoska vina 7 years. Nimekutana na nabii ameniambia kwamba nitafanikiwa. Last year nimekaa miaka, nimekaa miezi, nimeenda mlimani, nimeomba isi, nimeambiwa kwamba nika lazima kuna vitu vitatendeka katika maisha yangu, lakini bado sijaona. Nimeambiwa nitaenda ng'ambo, mbona bado niko Kenya? Nimeambiwa nitaolewa, mbona bado sina hata kuniambia. Nimeambiwa nitazaa mtoto, mbona bado sijapata hata dalili ya mtoto. Nimeweza kukaa na ahadi ya Bwana, nimeambiwa mambo kadha wa kadha, nimecheleweshwa kutosha. Come on somebody, today God has sent me here to tell you, even though there is a delay, but there is a God who is coming through. Inasema yupo Mungu anayeingilia kati. Haijalishi Mungu alinena pamoja nawe ya kwamba mwaka utainuka, hata kama mwaka hujaanza vile ulivyozania, bado lipo tumaini kwa wale wanaomngojea Bwana. Ninasema bado liko tumaini kwa wale wanaomngojea Bwana. Sema amen.
Amen.
Hii kitu wanaamini sana, kwamba iko sawa, haina point. Bwana asifiwe. Praise the living God. Huyu jamaa kakaa 7 years. Hai ni mingi. 7 years. Akaenda akapata na kupewa kila alikuwa anataka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakupewa kila alikuwa anataka. Ikabidi tena akae miaka ingine 7, 7 good years. I want to talk to somebody here. Even though imechukua muda, but can I tell somebody here you are? Delay is not denial. Hey, Abego, haijalishi umeshafanikiwa, I am on my way. Hey, ona huyu, ona huyu, I'm on my way. Yes, ninakuja tena, ninakuja kwa mwendo wa kasi. Ninasema ninakuja.
Nasema ninakuja tena kwa mwendo wa kasi.
Yes.
Haijalishi umenitangulia ni sawa, ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu yalikuwa yamenifunika, lakini baada ya kupatana na nabii wa Bwana aliyepewa mamlaka na nguvu, ninasema walikokufunga mimi nashuka na kufungua. Haya, ona huyu, ona nimeshakasirika, nasema na kufungua. Hizi vyombo zinanisolupulanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Amen. Unisikie hii. Yes, Lord. Yes. Hii naongea vizuri venye nataka. Bwana Yesu asifiwe. Koluma. Yesu wangu. Ni betri. Hii ni betri. Kwani wachawi wa kwetu wamejua niko kwa madhabahu? Na nilidhani nimewashughulikia, nimewamaliza. Amen. Hey, amen. Yes. Sasa hapa kijembe lao, ngoja nikuje. My God, Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sikiliza, sikiliza. Delay.
Amen.
Delay.
Uh-huh.
Delay, it is the mission of the devil. In another words, delay is a curse. Hujanielewa?
Mm-hmm.
Delay, it is a curse. Delay. Delay, it is the altar, ni madhabahu. Delay, it is a diversion, sir. Delay, it is a manipulation. Delay. Wewe unapita sana. Delay. I arise to rebuke the spirit of delay in the name of Jesus.
Amen.
Ijulikane kwamba roho ya delay tunaivunja katika jina la Yesu.
Amen.
Delay. Delay inatumika pahali inaonekana kuna njia inakwenda kufunguka, shetani anakuja na kuwa kinani pale, kipazia fulani pale. Kuna watu hapa wangekuwa wameshafanikiwa kitambo. Kuna watu sasa hivi wangekuwa Kenya, wangekuwa wameshakanyaga majuu hapa. Kuna dada amekuja akaniambia, sijui ameketi hapa, akaniambia, you know, wakati ulikuwa 44 ulinitabiria kwamba nitaenda ng'ambo, na sasa huu mwezi Mungu anaponijalia neema ni kama nitaenda huu mwaka sasa, maana ninashughulikia passport. You see, nilitabiria yeye last year. You know, there are some things ambazo zikishatabiriwa zinakuanga za kungojea, lakini kuna mambo mengine yakishatabiriwa inabidi tena unangojea, yani yanatendeka ghafla bivu, because the Bible says, na wakati Danieli alipopanda mlimani ghafla bivu aliweza kujibiwa. So kuna maombi mengine ambayo hahitaji kungojea, maombi mengine yanajibiwa hapo hapo. So some of you, you are seated here, na kumbe unangojea ukizani ni mpango wa Bwana, ni muda wa Bwana utafika, kumbe Bwana alitenda hapo awali. Kuna shetani amekamata majibu yako angani. Nimekuja kunyanyua hiyo pepo ambaye amekamata vitu vyako. Tatizo lako ni kwamba hata wewe ni goigoi. Tatizo lako ni kwamba wewe ni mnyonge. Tatizo lako ni kwamba umeitikia shetani ya kuongeleshe, umeitikia Hizo mashida zako zikuongeleshe. Imefikia wakati mtu anakaa na magonjwa anasema hii ni ugonjwa wangu, ninakuanga na ugonjwa wa sukari, ninakuanga na ugonjwa wa diabeta, ninakuanga na ugonjwa wa sukari, ninakuanga na ugonjwa wa HIV, ninakuanga. It is our high time right now, kwa sababu Jehova hakutuleta na mashida, alituleta na mema. Kila mtu achukue mizigo yake. Hao waliokutupia magonjwa iwarejee kwa jina la Yesu. Hao watu waliokuzingira, ninasema yes, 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 iwarejee, sema yes.
Yes.
Some of us tungekuwa mahali tumesimama imara, tungekuwa tumekwisha kufanikiwa. Alama karosala. But the moment walipojua ya kwamba na yule Raheli aliyependwa na Bwana alikuwa anyang'anywe. Hey, nasema alikuwa anyang'anywe, ni Rachel alikuwa anyang'anywe na nafasi yake na Lea. Sasa huyo akaweza kumfunga tumbo, my God. Lakini tazama Rachel anasema nini? Anasema na Bwana wakati kama huu amenikumbuka. Kuna watu hapa, ninarudia tena, kuna watu hapa walikuwa wamewafunga ni sawa, lakini ukitoka mahali hapa unatoka ukiwa umefunguliwa kwa jina la Yesu. Nilikuwa nadhani naongea na wanadamu, kumbe ni malaika. Ninasema utatoka mahali hapa na wimbo mpya. Kule walikokufungia watapata umetoka kwa jina la Yesu. Sema break. Baba
Aha.
Yakobo akateseka miaka ngapi?
Miaka mingine 7.
Yote pamoja 14.
14.
14. Some people here are suffering innocently. Kuna watu wanateseka. Huyu kijana yangu nikakutana naye akiwa ananinyoa, nikamwambia akiwa ananinyoa, wakati huo hata nilikuwa mdogo zaidi, alikuwa anaguza mashini kwa kichwa, ninalia, ninasema woi, unaniua, manake ananyoa mifupa. Na mimi hapo nimeketi ninamwambia maneno makubwa, tena maneno yako na uhai. Ninamwambia kijana yangu, ukiachana na hii kinyozi hautawahi lala njaa, hautafungiwa nyumba. Wewe ukiamua kunifuata unifuate, mimi nimesikia tu unifuate. Hey, yamakaduska bina, nimesikia tu kijana wangu nifuate, hautahangaika. Na pahali ulipocheleweshwa kile watu wako na kufanikiwa, ninasema ukinifuata wewe na mimi nifuate Mungu wangu, Mungu wangu atakufanikisha. Na kile watu wa kweli iliwashinda kitaanzana na wewe na utafanikiwa katika leo hii. Kijana yangu ako salama. Hey!
Yes. Hallelujah.
Mnakumbuka wakati mwingine akiwa hapa, mara ya kwanza nikamwambia kijana wangu akiwa ameketi hapa, kaambia sikia, Mungu anakubariki gari.
Aha.
Jamaa akajiangalia, gari tokee wapi? Gari Rita, gari tokee wapi? Pesa ile ya kinyozi inunue gari. Alosko fela dia. Kidogo kidogo, wiki tatu haijaisha, baba, sijui niseme nini, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Sasa ona mimi niko na gari, namwambia iko wapi? Si ndio hii ninakuja nayo, iko wapi? Leta kanisani. Nimeshafika baba, njoo uone. Ninakuamilisha katika jina la Yesu. Hata wewe kule unaona hakuna njia, njia inapatikana.
Yes.
Mswahili alisema palipo na nia Pana njia na hapa kuna nia. Pokea njia sasa, pokea njia sasa, pokea njia sasa.
Napokea.
Sema yes.
Yes.
Amen. Sasa una ninapanguzwa. Sikia raha. Amen. Sikia. Nikamwangalia hivi. Nikamwambia aka kasichana kamkenya aka. Mnavurutana vurutana aka. X. Akasema he? Nimesema X. Nikamwambia mke wako, nilikwambia mke wako kwa wapi? Majuu. Na sasa ninamwambia mke wake ako majuu, hana hata girlfriend. Lakini na I love my prophet. If you don't love your prophet, me I love my prophet. You prophet, I love you. I love you. Oh, nilikuwa I love my prophet. Yes. I feel so good because of my God and my prophet. Wakeshi, if you don't love your prophet, I prophesy over your life in the name of Jesus. May every block be broken in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Every block, let them be broken in the name of Jesus.
Uh-huh. The name of Jesus.
I send you go to your destiny.
Yes.
Hata kama siwezi hubiri sana, lakini sikilize, ninakutuma kwa mafanikio yako.
Yes.
Wewe walisema huwezi ukazaa, nenda uzae.
Yes.
Walisema huwezi ukajenga, nenda ujenge.
Yes.
Walisema huwezi ukaolewa, nenda uolewe.
Yes.
Walisema huwezi ukainuka, nenda uinuke.
Yes.
Walisema watakuzamisha, mimi nakuzamua.
Yes.
Hata kama ulilogwa, mimi nakurogoa.
Yes.
Ninasema jemedari wangu akushughulikie.
Yes.
Yesu akushughulikie.
Yes.
Yesu akushughulikie.
Yes.
Apigane na wanaopigana na wewe, apambane na wanaopambana na wewe.
Yes. I receive.
Waliokufunga mimi nakufungua, waliokuteka mimi nakutekua, walipokuuza Jehova akununue, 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 akununue.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Sema yes.
Mm.
Hiyo kazi hata kama wanapanga kuifukuza, ma haufukuzwi.
Yes.
Hiyo ndoa hata kama anakuambia toka, hautoki.
Yes.
Sasa ndiye hautoki.
Yes.
Babangu, miaka 14 Yakobo anafanya nini?
Aha. Anafanyia mke kazi.
Anafanyia mke kazi. Anateseka akitafuta mke kwa sababu
Anachunga kondoo.
na anachunga hii kazi mbaya aje? Anachunga kondoo. Heri nichunge hizi kondoo wanadamu hizi. Nikichunga kama huyu ameniletea speaker. Jamani. Lakini ni speaker peke yake ama? Amen.
Amen.
Ona tu. Haki Mungu wangu. Angalia ile kubwa kabisa. Mungu hivi ameweka pesa kwa mfuko yangu. Baba asiwahi kosa pesa. Baba, ninakuibia siri, ukihubiri usikwamange hapa, tembeanga huku ndani kuna vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Popote pale umewekewa mipaka, ianze kupanguliwa saa hii.
Na nne anateseka apate Recho. Sikiliza, na anapopata Recho, Recho pia ni tasa. Yaani amekamatwa mara mbili, wapendwa, amekamatwa, amecheleweshwa kupata mke, amerudi tena amecheleweshwa kupata mtoto. Kijana wangu ameinua mikono jamani, bariki. Sema amen.
Amen.
Wamemanage kukufunga vile wamekufunga, lakini saa hii nakufungua.
Amen.
Endelea sasa.
Mstari wa 31.
Yes.
Bwana akaona ya kuwa Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake.
Akaona Mungu wa mbinguni aone huruma, aone jinsi umeteseka. Ni kama sioni, wacha niende roundabout pale. Ninasema Mungu aone huruma, aone vile umeteseka, venye wamekutesa, vile wamekupiga pamoja na tumbo na uzao wa tumbo lako, vile wamesema hautafanikiwa. Si Mungu aone huruma, si Mungu aone huruma.
Yes. Yes.
Aliona huruma wakati wa Recho, akaona jinsi ambavyo ameteseka, zaidi ya yote hajapata mtoto.
Aha.
Ninasema kwa jina la Yesu, huruma za Bwana zisikupite, zisikupite kwa jina la Yesu. Endelea sasa.
Inaendelea kusema hivi, tumbo la mbali Raheli alikuwa azae,
Alikuwa azae.
leo akampa mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu,
Yes. Asante. Ay.
sasa mume wangu atanipenda.
Kuna mtu hapa ameketi mahali mpaka anasikia this is not my life. Maureen, my boy. Umeketi mahali ukasikia this is not my life. Kabisa. Ukaangalia maisha. Kuna mtu hapa. Yes. This life I'm living, no, I don't deserve this. Unafanya hili linakwama, unafanya hili linapigwa, unafanya lingine hapa linazuiliwa, unajaribu kuinuka, kuna kitu. My God, ushawahi fika hapo? Unajaribu kujituma hata kujisongesha, wanadamu wanaona ni kama unanuka, ama wakati mwingine wanakureject kwa sababu wanaona shida. Shida. Zonono ni ana ni ana na na na. There was a time nilikuwa ninavaa nguo za ndugu yangu, ninazivaa. Kuna wakati nimepiga pasi usiku nikachoma nguo yake, akaja akaniambia hii lazima utalipa. Because my brother alikuwa anavaa nguo smart sana, mimi ndio nilikuwa nakaa kama shamba boy. Sema amen. Kuna wakati nilikaa nikaona sina maana. Ushawahi kaa unaona hauna maana, mpaka unaulizwa ni kazi gani unaweza fanya, unasema ile, hata kama hujasema Eunice, wanasema wanakuambia kazi unaweza fanya ni ya kuchunga ng'ombe. Mimi ng'ombe, mimi nichunge ng'ombe. Kumbe hawakukosea, waliona vyema kabisa, naye Mungu akaona vyema zaidi, Walisema nitachunga ng'ombe, lakini Jehova akasema nitachunga wanadamu. Ona, ninachunga wanadamu. Ona, ona. Asante, waliona uchungaji ndani yangu, ingawa hawakuelewa ni uchungaji gani, lakini waliona uchungaji. Ninasema kwa jina la Yesu, wanakuona masikini kwa sababu Mungu amekuona tajiri. Ndio maana wanasema umeparara, maana Yesu anasema umeng'aa.
Sasa huyu msichana anakuja anatoa hapa speaker. Last year walimvamia mtoto asiende shule, nyumba ikafungwa, vitu vikachukuliwa, akakaa mpaka mwenyewe. Wakati namuombea kwa madhabahu, pepo likanena ndani yake ya kwamba we want to finish you, you go back home. Kwa nini? Wameona yeye ndiye nyota ya kwao na yeye ndiye wa mwisho, lakini saizi yeye ndiye anakaa first born, maana kuna nyota iko ndani yake ya kusaidia watu wa nyumbani. Hivi tu ninamuona hapa, nimeenda mpaka kwao, nimepata amejenga nyumba. Huyu amejenga nyumba, amejengea wazazi huyu. Ona venye upigi makofi, na hata kibanda hujajengea. Huyu amejengea mamake nyumba na babake.
Lakini kuna wakati hata simu ilikuwa niunganisha, sasa hata natoa speaker. Kama Mungu alitendea huyu nikimuona, hata wewe akutendee. Itadepend hiyo amina yako kama unamaanisha Yesu akutendee. Maana yule Mungu alitenda hapa, ndiye maana anaweza tenda hapa, ndiye anaweza tenda hapa na hapa na pale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Delay is not your portion.
Nisomee Mwanzo chapter 32 verse 26. Genesis 32 verse 26. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo. Soma hapo sasa. Yes.
Akasema niache niende,
Niache niende, maana
maana kuna pambazuka.
kuna pambazuka.
Akasema sikuachi usiponibariki.
Huyo ni Yakobo anaambia malaika.
Baba,
Aha.
kama umechoshwa na shida, huwezi ukasukumiwa kuomba.
Ni kweli.
Tatizo hao watu wenu hawaombi ni kwa sababu tatizo halijawasukuma mpaka kwa kona. Amen.
Amen.
Ushawahi fika kwa shida mpaka wewe mwenyewe unajituma mlimani, dada?
Yes.
Unaweza kusema gai aki clay wax iko wapi? Clay wax. Clay wax.
Unaenda unakuta dada kama huyu
Hako huko tu anabonga na God. Aki my father, aki my God, sikuwa najua kitailamba hivi. Hawa niliwakimbiza mlimani pale Nakuru. Mlima mrefu. Yeye na dada yake wakaporomoka kutoka juu. Maana hawajazoea mambo ya kupanda mlima.
Kuna wakati shida linakusukuma, Esmond, linakusukuma mpaka wewe mwenyewe unatamani kuomba ufunguo wa kanisa.
Unatamani kuja maombi asubuhi, unajiuliza kwani kanisa haifunguliwangi?
Aki mtaenda maombi lini? Sifa, mwisho wako wa kupanda mlima ni lini?
Last year.
Last year. How many times? Hata hakumbuki. Hello bro. Aki bro nikumbushe.
Yaani hakumbuki.
Last year. Bro, ni lini? Mwezi wa 11. Siku moja.
Shida imewahi kusukuma mpaka unaona kwamba hapa kama si Mungu atanitoa hapa, sijitoi.
Huwezi kumbushwa kuomba wakati tatizo limekubana. Huwezi. Singi. Kujeni ibada Friday. Aki niko busy. Aki Mungu, kai, aki pasi ungeelewa venye ninakuanga nimeshikana. Aki apostle tu nielewe. Mimi nakuanga nimeshikana juu ya kazi yangu. Halo?
Wakati wa mavuno ukiisha, watafanya nini? Watajuta.
Bishop, twende mlima. Aki Bishop, prophet, that is very far away. I like that.
Amen. Wakati wa mavuno ukiisha, wanadamu watafanya nini? Kama unataka Mungu akutoe katika hiyo shida ya kuwekwa maisha ya delay, ni lazima uinuke upigane na hiyo roho. Huwezi kuwa dada unataka kuolewa na wewe tu haujitoi uingie kwa maombi, uvunje nira zinazokuzuia kupatana na mtu wa maana.
Ukitaka kujua uko katika kipindi cha nani? Cha kucheleweshwa. Unapatananga wadada Wadada we. Wadada, Bwana asifiwe.
Ukitaka kujua kwamba uko kwa wakati wa kucheleweshwa,
Unapatananga na mandugu wa huyu kijana yangu ati baba si mimi, baba si mimi. Sasa natumia nani mfano? Nitumie nani mfano? Mbarikiwe mwanangu jamani. Bwana asifiwe.
Unapatananga na mandugu ambaye anakuja anaomba namba, anatembeza kiatu. Mwingine anakuja anakuambia, oh my God, in all creation, I think when God started, when he started to create, he started with you. Mungu wakati anaanza kuumba alianza na wewe.
Oh my God, you are the star in the sky. I can't sleep before you sleep. Na sasa hiyo jamaa anang'orota. I can't eat before you eat. Sasa ameshiba kitambi ni kama ya Jack. Hey, Kendi unafanya kazi jamani. Hey, pigia Kendi makofi. Amen. Bwana asifiwe sana.
Jamaa anakuambia sina amani.
Huyo ni wa kwanza. Anakuja anasema, oh my God. Aki Meru, Aki Meru, Meru ni kuzuri.
Kidogo kidogo kwa Wakamba.
So ukitaka kujua kuna roho inakufanya usije ukafanikiwa katika hali ya ndoa, unapatananga na watu ambaye ni watu wanaitwanga test. Amen. Na ndio maana nikiwa form 4 niliambia watu, nikaambia sitaki kusikia mtu anaita mdada kuna mtoto ati single mother. Hao ni wadada walienda road test, wakatesti kama wanaweza zaa.
Nchi ninakuruma.
Amen. Kwa hivyo msitusi hawa dada, sema amen. Ni makosa sana mwite dada kama huyu ati ni single mother. How?
Mtoto mdogo ndiye anaanza kumea meno. Amen. Sasa imagine unaita Maureen at single mother. Wakati unaona ndiye anaanza kuglow, hata kitambi ni kitambi ama wacha nimulike vizuri. Hesbon, sikuamini. Naweza kuwa Saturday umefanya maneno.
Bwana asifiwe. So delay, in another words, delay ni kitu na kuzubaisha kwenye barabara.
Naomba Mungu wa mbinguni, dada uliye mahali hapa, kama uko na mtu ana huyo mtu kama ni wa kukuestia time, Jehova amung'oe mapema ndio best. Hakuna haja na hapa unakaa unasema oh, niko na mtu. Ninazisikizanga baba, elekeza naye nini kamera huko. Wacha niingie hapa. Nazisikizanga sometimes. Kuna wimbo wa kisekula unasema unayempenda apenda mwingine.
Unasikia? Kama uko na mtu anakuestia time, kama anakuestia time na hamjaingia kwa ndoa, ina maana mkiingia kwa ndoa utaona moshi, maana palipo na moto moshi lazima.
Sijui kama mnanielewa, hiyo ni injili ngumu sana. Mimi nawaambia ukweli. Mungu aondolee mifano kwa maisha yenu. Alete the real person. A husband, a father, a grandfather, a provider. Unamhitaji mtu kama huyo jamani. Mtu mtazeeka na yeye na mkae vizuri katika jina.
Nasema pokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Maureen, chunga usifike nyumbani uulize ulikuwa unapokea nini?
Baba, nisomee Matthew chapter 25 verse 37 to 38. Matthew 22 verse 37 to 38. Ninamaliza sasa.
Maandiko inasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ukitaka Mungu akutende mambo makubwa, lazima umpende.
Nana, kama unataka Mungu akutendee, you better stand. Lazima ujitoe. Si maombi tu ya Sunday, bali hata maombi ya katikati. Ni vyema hata wakati mwingine unajituma mlimani, unaenda mlima ya huko kwenu, unashinda the whole day ukitafuta uso wa Bwana, unaomba Mungu.
Ukifika hapa unapatana na nabii, anaweka muhuri, anasema na nimeona ukiwa mlimani ukiomba, na Bwana ameniambia maombi yako ameyasikia. Sikuja tu Sunday na unajua umezungukwa, umefungwa na vifungo kama 100. Oh, sina namna, sijui nitafanya nini, sijui kutaenda namna gani. Wewe mwenyewe jitume. Fanyaje? Jitume. You want God akaweze kutoka katika hali ya delay. Jitume mwenyewe, si ndio dada? Zokolabadi bagadiada. Jitume, omba, liitie jina la Yesu, maana yeyote aliyeliitia jina la Yesu hakuachwa upweke. Amen. Mama Bleso Gai ndiye huyu Gai. Hebu pigia mama huyu makofi mazuri. Wow. Wow. Huyu mama nimemwombea. Alafu jambo la kushangaza, anajua ako na mimba wakati mtoto ako miezi 8. Kasoro moja enda jifungue. Sasa ona mtoto, ona matendo ya Mungu. Ndio huyu mtoto ako hapa. Tuweke mwingine. Inua mikono yako mahali ulipo, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakupenda, ninaomba unisaidie, unisaidie, unitetee, vunja nira na nia za mwovu shetani juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
ninakupenda, ninaomba unisaidie, unitetee, vunja nia na nia za mwovu shetani juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri. Niguze watu wawili watatu. Ama tuseme the grace. Are you ready? Can I help 1, 2, 3 people? Are you ready? Kama mti kando ya mto, hivyo nakupenda. Mnyunyizi wangu. Mwambie tena nampenda tena. Mnyunyizi. Mwambie tena. Thank you, Holy Spirit of God. Simama msichana. Katoto kadogo sana haka. Lakini nataka Mungu Mtoto huyu kwa ajili ya wazazi wake. Sina Mungu mwingine aliye kama. How are you, mama?
Fine.
You are fine. Unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Joyce, mama yako yuko wapi?
Nilimwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani. Baba yako
Nilimwacha kazini.
ulimwacha kazini. Mama yako na baba yako wanaishi pamoja?
Hapana.
Waliachana mwaka gani?
I think 5 years ago.
Na ako wapi baba?
Baba nilimwacha kazini.
Umemwacha kazini. Ako hapa Nairobi.
Yeah.
Na mama ako hapa Nairobi.
Yeah.
Lakini wanaishi separate. How many are you?
We are two.
With a girl.
Mi ndo msichana na kijana mdogo.
Okay. Wewe ndani yako unatamani hao wazazi wako warudiane?
Natamani.
Unatamani. Babaka ameoa?
Hapana.
Mamaka ameolewa?
Hapana.
Bado wako tu hapo. Hebu niambie, mamaka anaishi maisha gani?
Naisha maisha ya kutingatinga. Naishi maisha mzuri.
Okay. Yanyishurie ya Yesu. Sikia dada, kasichana, Mungu wa mbinguni kupitia wewe ninapeana muda mfupi sana wa wazazi wako kurudiana. Hebu simama mama. How are you? Hebu mikono yako namna hii. Ile kiti iko wapi? But mimi naona inapungua.
But kuna uchungu.
Iko na uchungu sasa. Sema Bwana Yesu, niponye.
Bwana Yesu, niponye.
Jesus, you're the reason of our lives. Wewe ni Mungu, wewe ni mweza yote. Huyu msichana apate uponyaji wa mkono huu, awe salama, awe salama, awe huru katika jina la Yesu.
Salama. Huru kabisa. Jesus name.
Amen.
Amen.
By Wednesday kiti kitakuwa imeisha, unione kwa ofisi.
Haya.
Mwamba mwenye imara tajificha. Dada, mimi nasikia sijui kwa nini, lakini nasikia ati nikueleze Miaka 3 ambayo imepita uisahau na machungu yake. Nasikia miaka 3. See, I don't know. Anasikia nikwambie 3 years ago. Sahau miaka 3 ambayo imepita ya uchungu. Huu mwaka. Nasema tena huu mwaka. Lazima Mungu akujalie na familia.
Amen.
Lazima Mungu akujalie na kazi. Usahau tabu zako, mashida yako, matatizo na wote waliokupiga. Yesu awapige. Nenda usaidie familia yenu. Nenda usaidie hao watu. Nenda, Mungu akutumie. Mungu akujalie neema. Hautalia tena katika jina la Yesu. Amen. Hello. Hello. Yes, Lord. Dada unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Eh?
Ann.
Ann.
Yeah.
Ann. Uliwahi fanya kazi ya nyumba?
Ndo nafanya.
Eh?
Ndo nafanya.
Pole pole tu, mchezee tu chini. Ndio unafanya? Ann. Pesa unapata inaenda wapi? Haikusaidii. Sababu nimeenda kuona nikaona pesa yako kama si magonjwa ni mavitu zingine. Oh. Lakini Mungu usaidie watu wako. Baba yangu saidia watu wako. Hapa kuna watu wanaumia. Baba yangu, kuna watu wanaumia. Wasaidie. Jehova kusaidie kabinti. Akutetee na kupiganie. Na nimesikia Bwana akiniambia kwamba hautalia tena.
Amen.
Umesalia kufanya kazi miezi 2 ya nyumba, halafu uweke kazi yako.
Amen.
Hii jiji ya Nairobi haurudi nyumbani, utafanyia hapa Nairobi.
Amen.
Nimeenda kuona nikaona kaa na watoto watatu.
Amen.
Eh?
Amen.
Uko na watu wangapi?
Amen.
Uko na watoto? Bado. Nimeenda kuona nikaona unakaa na watoto watatu ukiwa hapa Nairobi. Kwa hivyo Mungu akubarikie hapa na hao watoto wote. Azao watoto wangapi?
Watatu. Amen.
Wewe kwenye fikra zako ulikuwa unasema, unajua kuna ile wadada wanasemanga mimi nataka nizae watoto fulani. Wewe ulikuwa unataka kuzaa watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Aise, nimeongezea mmoja. Tazaa watoto watatu. Jalalania. Dada. Simama. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayesema, kuna mwingine awezaye sema. Unarudishia watu miaka yao iliyopotea. Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza.
Mali yake, watoto wake wote.
Baba ulirudisha tena maradufu. Baba
ulirudisha.
Nami naomba
Nitarudishiwa mali nitarudishiwa iliyoliwa na
Nzige nitarudishiwa. Iliyoliwa na nzige.
Huo wimbo Imepotea mingi, lakini sasa Yesu anarejesha miaka yako. Unaenda kupata maisha mazuri, unaenda kuinuka tena, unaenda kupata haki yako tena. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, hii safari uanze na Mungu, uendelee na Mungu, umalizie na Mungu. Dadangu, kila hujaona duniani sasa viache, njia zote za duniani ziache, fuata huyu Yesu. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mimi nakukumbuka ukiteswa, na ukumbuka ukilia, na ukumbuka ukifungiwa nyumba, na ukumbuka ukibebewa kisu na mzee aliyekuoa. My God. Lakini sasa Yesu wangu nimemtuma kwa maisha yako kusaidia. Yesu akusaidie. Oh. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia Yesu ameahidi, atatenda kwa wakati wake. Ninamwita mfalme wa amani. Chube. Ninamwita mfalme wa amani. Simama. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ukiwa na shida usiende kwa wafumu wa dunia. Ninamwita mfalme wa amani. Ninamwita mfalme wa amani. Ai. Uwezo gani? Uwezo gani unaomshinda? Ai. Uwezo gani? Uwezo gani? Uwezo gani? Sema nami. Mfalme wa amani, mfalme wa amani. Chuga. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Namwita nani Yesu? Daddy. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Leo ninasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Kamata hapo. Dada, how are you? Unaitwa nani?
Carol. Carol.
Caroline. Caroline, uko na watu wangapi? 2. Wow. Caroline, ndoa yako imevunjika. Kuja unieleze kidogo. Ukiwa na shida usiende kwa wafumu wa dunia. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia. Ninamwita mfalme wa amani. Ninamwita mfalme wa amani. Kamata hapa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wewe ni nani?
Habari ya breka. Vunja hii, vunja hii, vunja hii. Moja, mbili, tatu, ndio, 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 ndio. Name of Jesus. Roho ya magonjwa, roho ya maataka,
Come out. Loose her body. Loose. Loose. Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sumbuka.
Sumbuka, sumbuka, sumbuka.
Achia. Achia.
Achia, achia, achia.
Achia. Ndio hiyo.
Achia.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Sumbuka.
Sumbuka, sumbuka, sumbuka.
Achia. Achia maisha yake. Achia uhai wake.
Achia, achia, achia.
Achia, achia.
Achia.
Sifanye kazi hapa bosi. Simuinuke mfanye kazi hapo, mtumishi wa Mungu. Hey, ombeni.
Shatakata. Reprokula masukula. Repili makuluma. Maroho ya kusafirishwa, maroho ya kutumwa, maroho ya kila aina. Come out. Loose her body. Loose. Loose her chest. Loose her body. Loose. Loose. Name of Jesus.
Jehova, Jehova, hii roho imutoke, hii roho imutoke, hii roho imutoke.
Itoke mara moja.
Sumbuka, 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 sumbuka.
Sumbuka, sumbuka, sumbuka. Sumbuka, sumbuka. Sumbuka, sumbuka.
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Achia, achia.
Achia kabisa.
Achia, achia.
Achia.
Achia, achia.
Achia.
Achia, achia.
Beba kila kitu sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, sumbuka, ndio hiyo. Inatoka, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, kamata hiyo. Kamata hiyo, kamata. Jua kabisa.
Zania na nani na la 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 la.
Wewe chomeka.
Chomeka, chomeka.
Toka.
Chomeka.
Beba virago. Ninasema beba virago.
Beba virago.
Beba kila kitu.
Beba, beba, beba.
Beba. Roho ya
Usilie, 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 Bwana anakujua ndugu. Unampeleka wapi? Nini hapa? Usilie, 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 Bwana anakujua ndugu yangu.
Shatata. Ta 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 ta.
Mwanadamu, pata uhai tena.
Pata uhai.
Pata uhai tena. Pata uhai tena.
Chochote ulipewa, tapika, chomeka, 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 tapika kila kitu.
Tapika, tapika.
Tapika. Come out.
Come out.
Loose. Name of Jesus.
The blood of Jesus has set you free. Baba Mungu wa mbinguni, dada huyu awe salama, awe huru katika jina la Yesu, kutoka kwa minyororo ya kila aina. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mko watu wawili kwa nyumba moja.
Ndio.
Mume wako mmekaa naye miaka 10 na ngapi?
12.
12 years. Na huyu mwanamke amekuja kwa njia gani?
Sijui.
Hey, Mungu.
Hii speaker ufanye kama unaipindua hivi.
Inauma. Unaimagine mwanaume ameenda ameleta mwanamke mwingine na wewe uko kwa nyumba na anamleta kwa kitanda yake. Sasa ako na wake wangapi? Wawili kwa kitanda moja. Inauma iumi. Hili limeniguza sana, hili limeniguza sana, adhabu hii imeniumiza sana, Mungu wangu nisaidie. Hili limeniguza sana, hili limeniumiza sana, adhabu hii imeniumiza sana, Mungu wangu nisaidie. Sasa umeambiwa utoke. Wewe umeambiwa utoke. Wewe umezaa watoto hapo, watoto wawili, unaambiwa utoke. Mwanamke hana watoto na hujakosea mwanaume, amekwambia utoke.
Ndio.
Mungu, kama jinsi uishivyo na hiyo ndoa ya mwanaume isikae, isikae. Nimeilaani hapa kwa madhabahu hiyo ndoa isikae, na hata wasikae siku mbili.
Ishi.
Kama unaaminiana pamoja nami sema iishi. I mean, wamama, inauma yumi.
Inauma sana.
Wewe mwanamke alikuja nini?
Niliambiwa wako na 2 years.
Wako na 2 years. So alikuja nini kwa nyumba yako? Sasa kwa nyumba yako aliletwa nini?
Kama ako na mwezi nilifungiwa hata mlango. Mimi nakaa kwa sister yangu na watoto.
Kwa wakati ulipo realize hiyo mateso, ulienda ukakaa kwa sister yako.
Nilienda kwa ushago. Nikaona ushago pia inanishinda nikarudi.
Ndio ukarudi. So uliporudi ukapata mwanamke kwa nyumba.
Nilienda tu kuchukua nguo za kubadilisha. Nikapata nimewekewa kofuli nyingine mbili.
Umewekewa kifuli kingine.
Imekuwa mbili. Kamuuliza, akaniambia yeye anataka tukae tuongee nitoke. Nikasema niko sawa, hata atatoka leo.
Atakutamani huyo mwanaume. Na baba, mahali mwanaume alipo, namwombea fahamu zake zirudi, arudie familia yake, wakae vizuri. Baba, naombea kijana fahamu zake zirudi, awe salama katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Wanadamu, inuka tena katika maisha. Naombea udada maisha mazuri, maisha mema. Mungu wangu msaidie, mtetee kwa jina la Yesu. Amen. Inuka dada. Dada, unafanya kazi gani? Eh?
Mimi napikanga chipo.
Unapika chipo. Saizi unapika sasa?
Bado.
Bado. Eh?
Nimeambiwa nihame leo.
Umeambiwa hame leo. Kidogo tu watumishi wa Mungu. Umeambiwa hame leo.
Leo tunatoa vitu.
Mimi nauliza side ya kazi. I don't know why I'm feeling about the job. Hiyo ni kazi yako vipi? Unaanza lini?
Nilikuwa nataka nianze this week.
This week. Kwa sababu hiyo kazi, kama utakuwa na hiyo kazi, watoto wako watakula.
Na hata kula.
Kazi yako nataka kuanza na pesa ngapi?
Around 4,000.
Around 4000. Nisaidie 1000 mahali. Nisaidie 1000 mahali. Hili linauma liumi. Nilikuwa nauliza nikiwa serious, linauma liumi. Si ya watoto wake wakule, apate kitu tu watoto wakule. Si ndio? Kama unasikia hiyo kitu imekuguza, nisaidie tu shilingi 1000. Unisaidie. Nisaidie mimi, hata usiwasaidie wao, nisaidie mimi. Nihubiri injili ya matendo, nisaidie tu. Hata kama ilikuwa tu ni ya chama ama ya nini, lakini umewekeza kwa Mungu, nisaidie tu shilingi 1000. Nisaidie na Mungu atakubariki. Na wewe siku ya shida yako, Mungu atumane destiny helper akutokee na akusaidie. Kama jinsi umeamua kuwa msaada kwa mwingine, Jehova pia wewe akutumanie kwa jina la Yesu. Yoyote atakayenyosha mkono, Mungu akunyoshee mkono wa baraka. Nitumie. Mimi naumia. God bless you my son. The Lord bless you so. Na mimi sitachoka kutenda wema, na sitendi kwa sababu ati akuwe mshirika. Akitaka ataenda afungue kazi na aende kwenye anataka kwenda. Lakini mbele za Mungu tumetenda haki. Tenda mema, nenda zako. Mungu atakutokea mbele, atakutumania, atakutumania. God bless you. God bless you. Yeyote tuko nao, nipe tu. Na Yesu atakotokea kauli asasema, nilikuja kwenu. God bless you my daughter. Nilikuja kwenu nikiwa na njaa, hamukunipa chakula. Nilikuja nikiwa na taabu, hamkunisaidia. Wakumbafu watauliza, hatukukuona. God bless you Bishop. Hatukukuona. Alafu atarudi aseme, yule mdogo niliyowatumanishia akiwa na shida ilikuwa ni mimi. You know, utashangaa sana. Mtumishi wa Bwana, hauna kitu yoyote unaweza fanya tu, hata kama leo utatembea mguu. Ni wewe unaishi tu hapa. Acha hata niende kwa mpoa wako. Nione kama anaweza nisaidia. Mpoa wenyewe jamani. Yaani tu ona tu. Ona tu. Na mbona usifikirie kwamba ingekuwa ni siku yako tungechangamka hivyo? We, ingia kwa hiyo kibeti. Ingia kwa kibeti. Ingia kwa kibeti. Ingia kwa kibeti tufanye kazi ya Bwana. Oh, ndio zinatolewa huko. Unaona? Endelea kabisa tena. God bless you, my daughter. And I want you to go and look for your daughter because I have bad feeling that she might not be okay. Yes. Watumishi wa Bwana, shananania Burundi wangu. Hey, asi. Chairman. Fanya jambo. Ama niuze kiatu. Sukuma sukuma kitu, sukuma. Namba ni ile ile. Ale.
Nimeweka, nimeweka.
Umeweka wapi?
Ndio hiyo.
Waimbaji kwani hamnanga kitu? Serious, waimbaji. Bwana asifiwe. Hamnanga kitu. Muziki tu. Amewaokoa. Amewaokoa baba yenu. Asante. Amewaokoa. Nihesabie hela. Aende afanye kama. Sio kila kitu ati pepo toka. Mambo zingine ni action. Zinaitwaje? Action. Apostle, umemkumbuka mtumishi wetu? Asante kabisa.
Weka kwa namba yake. Nikupe namba yake. Weka kwa namba yangu. Namba ya kwake. Mungu wa mbinguni akuondolee taabu yako yote katika jina la Yesu. Amen. Leta, leta. Nipatie 50 bob. Ai. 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 Ah. 50 bob. Ah, money. Hey. Iko wapi hiyo hela? This is 4,000. Ako wapi? Kuja. This is 4,000 plus na ya kutoa. Nenda ikufanyie kazi, ikufungulie biashara kutokana na hii pesa ya madhabahu. Mungu wa mbinguni afuatie hii sadaka yake, iende ifanye kazi kubwa sana, ukuwe na kibali ya biashara. Nimeachia stamina ya hela katika maisha yako, usiwahi teseka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. How are you? Kwa salama. Mumeo yuko wapi? Ameenda kazini. Ni askari? Mumeo ni askari? Mimi nimedushiwa. Mimi nimedushiwa. Unachukuanga wakati wa kuombea ndoa yako? Eh?
Wakati mwingine
Wakati mwingine naomba, wakati mwingine hauombi. Mimi naomba katika jina la Yesu, hii ndoa yako shetani asiione, kwa sababu hivi tu ipasuke. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama. Ninaomba Mungu ninayemtumikia ndoa yako isipasuke dada, maana ikipasuka utateseka. Kula ambako umetoka ni mbali, tena ni mbali sana.